Wanajiuliza, SHYCOM ni chuo cha biashara au SHYCOM ni chuo cha walimu? Kina historia kidogo ndefu. Chuo cha walimu Shinyanga kilianzishwa mwaka 1965 chini ya umiliki wa Kanisa Katoliki, kikitoa mafunzo ya ukatibu muhtasi na cheti cha uhasibu kinachotambulika na NBAA. Mwaka 1970 chuo hiki kilikabidhiwa kwa serikali ya Tanzania na mwaka 1975 serikali ilianzisha programu za kidato cha tano na sita na mchepuo wa masomo ya biashara ikijumuisha uchumi, biashara na uhasibu, yani EKA. Mwaka 1982 kozi za awali za ukatibu na uhasibu zilisitishwa na badala yake serikali ilianzisha stashahada ya walimu wa sekondari kwa masomo ya biashara. Hata hivyo, mwaka 1992 kozi hii ilihamishiwa chuo cha walimu Dar es Salaam Chang'ombe na chuo kikabaki na masomo ya kidato cha tano na sita pekee. Mwaka 2007 serikali ilianzisha tena stashahada ya walimu wa sekondari kwa fani za biashara na sayansi ya jamii. Mnamo mwaka 2009 chuo kilianza kutoa astashahada ya walimu wa msingi pamoja na stashahada ya kawaida ya walimu wa sekondari. Na mwaka 2019 stashahada maalumu ya walimu wa sekondari kwa masomo ya biashara, uhasibu na elimu ilianzishwa tena. Kwa hiyo utaona kwamba hiki chuo kimepitia mabadiliko mbalimbali, lakini bado pamoja na kubadilika kuwa chuo cha walimu, bado kinaendelea kuwa chuo pekee kinachotoa masomo ya biashara kwa level ya diploma, kwa maana katika vyuo vyetu vya walimu.